Pamoja na mila yetu ile ya nani ya Kiafrika, inatakiwa tunaheshimia kweli mila na desturi ya kwenye kweli tulipopakuta.
Okay.
Yeah.
Okay, yes.
Boys zaidi sana wavulana humu, yani waache ile tamaa ya kusema eti wanatoka mkambi bangati wa miezi kama ngapi humu, wanafikiria tu eti mie mpaka niwe na demu mzungu, unaona?
Naam. Okay, uh-huh.
Na kitu kama kile ndio watu hadi wanabaka.
Unaweza kukuwa nani, unaongea na mpenzi wako, unapenda ufanye tendo fulani naye hapendi, so unamlazimisha.
Yes. Uh-huh.
Hiyo inaitwa kubaka.
Uh-huh.
So unakuwa hujui kama ulifanya hivyo, unaona?
Yeah.
So naweza nikasema tutulie.
Mhm.
Uko na mpenzi wako, hapendi kufanya tendo fulani, acha.
Unasikia? Kubakwa, mimi najua kubakwa, mtu mwanaume mmoja aweze akabaka mwanamke.
Okay.
Unasikia?
Naam.
Hiyo neno nifaa ujue. Mwanaume mmoja akibaka mwanamke, mwanamke alipenda.
Okay.
Kwa sababu one, mwanamke anavaa chupi.
Okay, hapo endelea.
Unasikia?
Uh-huh.
Mwanamke anavaa chupi.
Uh-huh.
Anavaa sketi. Kama sio sketi na wanawake kama wao wetu nao kuwa nao huko. Wanavaa nini? Suruali.
Okay.
Vipi ile suruali afike aitoe, aichaniki? Vipi ana sizes gani ya kuchana ile suruali isionekani? Vipi ana mkasi gani au ana reza gani ya kusema achane ile suruali itoke tu kwa kubaki?
Okay.
Nani maana ile neno tu rape ile na inakwambia tu ni aina ya kunani ya kumkaza mtu, unaona, kufanya mapenzi na wewe.
Okay.
Na ukiangalia kuna njia nyingi unaweza mforce mtu, sio tu ati umshike nini na nini. Hiyo kweli haijamaanisha ndio rape.
Yeah. Okay.
Kurape tu kama unaweza kuwa hapo unamwambia mtu tufanye kitu fulani, mwanamke akikwambia no, inamaanisha hiyo ni no, hajakuwa tayari. Ila ukiendelea kumkazania ile watu wanaita chemistry, ile ni nyingine njia ya kumforce kama unamrape, unaona.
Okay. Yeah.
Sasa ile inaanza kuwa ya ile wanaita ya akili sasa mentally, lakini nayo ni njia ya kurape.
Yeah.
Huku ni kubaya.
Uh-huh.
Unafungisha mwenzako, ujue unamharibia kila kitu.
Okay.
Unaona maisha yake hivyo yanaharibika.
Naam.
Unaona hapo. Lakini ukiona mwenzako anapata tatizo, najua haijanitokea mimi.
Uh-huh.
Unaona? Labda kuna wengine wataona hivi vile wanasema, oh, unaongea je kutokea, lakini kutokea utaona macho yatakuwa mekundu.
Okay.
Lakini mimi naongea kama jinsi ninavyojihisi. Unaona kama sisi like Congolese tunapoteza mila yetu.
Yes. Uh-huh.
Tunakuwa tunafuata mila ya na okay, iko mila ya huku lakini tunaweza tukaifuata, lakini jaribu kwanza kuchukua ile mila ya kwenu. Hata kwenye nani, kwenye semina wakati tunakuja huku tulikuwa tunatiliwa chini.
Uh-huh.
Please mwende kule msisahau mila yenu.
Okay.
Wengi wanasahau.
Sitatafsiria mengi sana, ila namaanisha kwamba kwenye umetoka unaweza ukafanya hayo mambo ya ubakaji na mkamalizana kabisa kifamilia.
Mhm. Okay.
Ila umu United States ni sheria namaanisha.
Mhm.
Yeah, so umu sio vya kumalizana hiza nini namaanisha kitu kama hicho.
Naam. Wewe Afrika ulikuwa na fix mabaskeli.
Ndio, baskeli ya jirani, baskeli yangu pale.
Mhm.
Yeah.
Yeah, unajua tumeenenda fasta fasta lakini bado mpaka leo hii watu hawajakujua wewe ni nani.
Okay. Oh. Yeah, samahani sana.
Yeah. Naam.
Okay, kwa jina mimi naitwa Hermos.
Yep.
Hermos Mashimango, mimi ndo mdogo wake nani, Espoir Mashimango.
Okay.
Yeah, kwa jinsi anavyosema jina yake kutafutia ugali. Acha niseme jina yake kutafutia ugali, anaitwa William.
Yeah. Yeah.
Yeah, so mimi ni mdogo wake, yeye wa kwanza kisha mimi, afu kuna mdogo wangu mwingine anaitwa Wilonja.
Okay, kwa sababu yeye jina yake ya kutafutia ugali ni William.
Okay.
Nataka na wewe pia utuambie jina lako ya kutafutia mboga ni nini?
Okay, yeah, yeye jina yake kutafutia ugali ni William.
Yeah.
So jina langu kutafutia mboga ni Justin.
Yes. Okay.
Yes, unaona? So inakuwa yeye anatafuta ugali, mimi natafuta mboga, tunakutana tunakula.
Yeah. Okay.
Jina langu kabisa la kawaida naitwa Espoir Mashimango.
Naam. Okay. Oh, Espoir Mashinga. Oh, Espoir Mashimango.
Yeah.
Mi kwa jina naitwa Wilonja Denis Mashimango,
Okay. Mmoja jina lake William ni jina lake la kutafutia ugali na Justin ni ugali la kutafutia mboga.
la ugali. Yeah.
Unaelewa? So tunataka na wewe tusikie kwamba bana jina lako la kutafutia sijui nini.
Ya, mimi jina langu naitwa Pichu Concorde, capitaine de l'équipe qui amène la rumba congolaise en Amérique. Ya, naitwa ya Pichu Concorde, capitaine de l'équipe qui amène la rumba congolaise en Amérique.
Wow, my God.
Yeah.